Nao wanapata kazi pale.
Mbunge wa Kirinyaga ya Kati Gachoki Gitari sasa anataka kamati ya usalama kuimarisha doria usiku na kuwakamata wahalifu ambao wamekuwa wakiwaibia wakulima wa kahawa kwa kuivuna usiku. Mbunge huyo amesema visa vya wizi wa kahawa vimeripotiwa katika kaunti ya Kirinyaga na eneo la Kirinyaga ya Kati na Gichugu, ambapo genge la wezi wamekuwa wakivamia mashamba kuvuna kahawa na kutoweka. Mbunge huyo alisema kuwa kamati ya usalama inayoongozwa na kamishna wa kaunti hiyo Hussein Alaso lazima ichukue hatua kwa kasi na kuwakamata wahalifu ambao wana nia ya kuharibu mustakabali wa kahawa katika kaunti hiyo. Vilevile Gachoki alisema iwapo serikali itaruhusu kuingizwa kwa michele kutoka nje ya nchi, unapaswa kutozwa ushuru ili uweze kushindana na mchele unaozalishwa nchini.
Place like Kirinyaga Central, an area called Dimi location, we have gotten a list from members of public of 18 people who are buying coffee from young people. Wanaenda usiku wanachuna kahawa, wamefikisha mahali hata wanakata kahawa, wanaenda kuchunia mbele. So we are vigilant, and those 18 names, we will be forwarding them to DCI, and we are calling upon the security team from Kirinyaga County to be vigilant so that we can protect our farmers.
Tukitoka kule Kirinyaga, nataka nipate pumzi.